Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Mtu ambaye anafahamika kwa jina la Mrisho Gambo. Siku ya jana taarifa zilitoka kwamba amekatwa jina lake katika jimbo la Arusha mjini. Sasa basi, Godbless Lema yeye ameandika ujumbe mzito kweli kweli kuelekea kwa Mrisho Gambo. Utakwenda kufahamu Godbless Lema ameandika nini kwa Gambo. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Mrisho Gambo amekatwa jina lake na Paul Christian Makonda jina lake yeye lilipita. Lema ameposti picha ya Gambo na kuandika maneno haya, mimi nanukuu kama yalivyo: hakuna silaha kubwa kama wakati, hakuna adhabu kali kama kurudiwa na ulichowatendea wengine, na hakuna kisasi kikuu kama mfumo uliomlinda dhalimu kuamua kumdhulumu yule aliyekuwa wake. Mrisho Gambo amepata barua ya historia na barua hiyo ina maneno haya: karibu kwenye giza la mfumo uliousaidia kuutandaza. Mwisho kunukuu. Huo ndio ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwake Mrisho Gambo, mmoja ya kiongozi wa CCM ambaye aliongoza Arusha kama mbunge wa Arusha mjini. Sasa jina lake limekatwa katika orodha ya watu sita. Katika orodha ya watu sita, Mrisho Gambo yeye hajapita, lakini Paul Christian Makonda yeye amepita. Hivyo basi huyu Lema ni kama amemtumia ujumbe ama kijembe kwake Mrisho Gambo ambaye alikuwa yuko Bennett kweli kweli na CCM. Lema karusha kijembe hiki kwa Mrisho Gambo. Na Mrisho Gambo aliamini kwamba katika huu mchujo wa mwanzo mwanzo kabisa yeye atapita, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kabisa mara baada ya majina kutangazwa. Mrisho Gambo ameliwa kichwa. Hakika hata yeye mwenyewe alishangaa. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Mrisho Gambo kuliwa kichwa Paul Christian Makonda yeye akaenda? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine, bye bye.